Andika Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari kuanzia wa 10. Somo ni Yesu ni mwana wa Mungu. Naam, kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Hapa kikuwa mwana wa Mungu tu, hana mpinzani. Na kidogo nikupe introduction au utangulizi. Ukitaka kujua Yesu ni mwana wa Mungu, yeye ndiye nabii wa kweli, na yeye alitenda ishara nyingi, miujiza mingi hapa duniani. Hakuna mtume yeyote chini ya jua ambaye aliweza kufanya ishara nyingi. Biblia inathibitisha habari ya kwamba Yesu alitenda miujiza mingi. Kuna ile iliyothibitishwa kibibilia, kimaandiko, miujiza mingi sana, lakini iko mingine haikuandikwa. Kwa hiyo Yesu hana mpinzani, yeye atabaki mwana wa Mungu, lakini atabaki Mungu. Kipindi kinachokuja nitakuandalia somo la Yesu ni Mungu. Leo tuna hatua ya pili. Hatua ya kwanza nilitoa somo la Yesu ni mwana wa Mungu audio, mafundisho ya audio, lakini hatua ya pili ninakuletea ya Yesu ni mwana wa Mungu, hatua ya pili ya live. Lakini hatua ya tatu nitakuletea kwamba Yesu ni Mungu. Mpendwa msikilizaji, nataka nikupambanulie habari ya Roho Mtakatifu. Walio wengi wanazungumzia habari ya Roho Mtakatifu lakini hawaelewi nini maana ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu kwa maana ya kwanza. Lakini maana ya pili ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu maana ya pili ni Mungu. Kwa hiyo ni nafsi ya tatu inayojitegemea kwa mambo ya kimungu. Kila anayeokoka ni sharti la kwanza lazima apokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu inayojitegemea kwa mambo ya kimungu. Mwanadamu awaye yote anayeokoka akishampata Roho Mtakatifu ndipo anaweza kayafanya mambo ya Mungu. Bila Roho Mtakatifu hata mimi mchungaji na askofu siwezi kuhubiri wala kufundisha. Lakini leo hii ninaweza kufundisha, ninaweza kuhubiri, ninaweza kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Ni kwa sababu nimemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Nimeufungua moyo wangu, nimeruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wangu, aniokoe. Aliniokoa tangu nikiwa kijana, na ndio maana unaona mafundisho haya na mahubiri haya ninakuletea ni kwa sababu nimeokoka na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu yuko ndani yangu. Huyu ndiye anayenipa mafunuo na maongozi ya kulijua neno la Mungu, ya kulitangaza neno la Mungu. Katika wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma, niko kata ya Ving'awe, eneo la njia panda ya namba 30. Ninakutangazia baba yangu, mama yangu, kijana wa kike na wa kiume, hata watoto wadogo ambao mpo chini ya jua, Yesu anawapenda, anatamani muamini, anatamani mtubu dhambi zenu. Maana Biblia inasema katika Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka ule wa 21, tunaona yeye alizaliwa akaanza na huduma akiwa na miaka 30, lakini yeye akathibitisha, Yesu akasema kwamba mimi nalikuja ili kuwaokoa watu pamoja na dhambi zao. Kwa hiyo watu au mtu, watu ni binadamu akiwa asikilize neno la Mungu, kama Biblia inavyosema kwamba chanzo cha imani huja kwa mtu anaposikia neno la Mungu. Alafu akishasikia neno la Mungu tayari anapaswa aamini, kwa mujibu wa hiyo Marko sura ya 16 mstari wa 16 inasema kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo amini neno la Mungu, okoka. Unapookoka unaanza kufuatilia taratibu na kanuni za kanisa.
Unapofuatilia taratibu na kanuni za kanisa, tayari utapewa mafundisho yanayohusu ubatizo. Ubatizo wa kibiblia. Pendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenitazama, na kushauri kwa kuwa mimi ni mchungaji lakini pia ni askofu, ninakushauri popote pale unaponisikiliza na unaponitazama, mwamini Yesu, okoka ili upate kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Habari huyu Miss Dodoma. Mungu akubariki sana. Niko kata ya Ving'awe, eneo la njia panda ya namba 30. Ubarikiwe sana. Amen. Amen. Naam, kama nilivyokuja katika somo langu nililoleta linalosema Yesu ni mwana wa Mungu, katika mafundisho na mahubiri ambayo nimekuletea hivi punde, na popote mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambapo unanisikia, yamkini katika mafundisho na mahubiri haya ambayo nimekuletea, hili neno limekufikia, umelipata, uko tayari kumwamini Yesu na kumkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Nataka nikutie moyo kabla ya kukuombea. Umefanya hatua ya busara, umefanya jambo la hekima na busara kabisa kumkubali Yesu na kumpokea Yesu, kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na unaamini kwamba alikufa, aliteswa, akafa, siku ya tatu akafufuka. Leo hii nataka wilaya yoyote, mkoa wowote, kijiji chochote, kata, tarafa yoyote, shamba lolote, kokote duniani uliko, kwa majina yako wewe, naanza kukuongoza sala ya toba. Sala ya toba maana yake ni sala ya kutubia dhambi. Naomba unifuatishe maneno haya ambayo yanaonyesha kwamba unaenda kutubia dhambi zako na Mungu anaenda kufuta dhambi zako na makosa yako yote, halafu utakuwa mwana wa Mungu kwa mujibu wa Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo uko tayari kumwamini Yesu na kuokoka, anza kujiweka tayari sasa. Kama inawezekana, weka mkono wako wa kulia kifuani mwako na fumba macho kwa kumheshimu Mungu. Sema maneno haya, ni kuongoza sala ya toba alafu nikuombee, na baadaye nitakupa namba zangu za simu ili tuwasiliane kwa mahitaji ya maombi na maombezi, ushauri nitakuambia hapo mwishoni. Sema: E Baba Mungu, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti, ninatubu dhambi zangu siku ya leo, kwa kuwa nimesikia neno hili kupitia mtumishi wako Chiwanga, nami nayatoa maisha yangu yote kwako Bwana Yesu. Nisamehe dhambi zangu zote nilizokuwa nazifanya kwa kujua au kwa kutokujua. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya. Asante Bwana Yesu kwa kunifungua. Umeniponya katika mwili na roho. Na sasa naomba Bwana Yesu, nyosha mikono yako miwili, uniguse, unishike, unitie nguvu. Damu yako inifunike, inioshe, initakase. Nguvu zako Bwana Yesu, ishara zako, miujiza na maajabu unitendee, ili nidumu katika wokovu, niendelee kukuabudu katika roho na kweli na kukutumikia siku zote za maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa. Naomba na kuamini, amen.
Amen.
Asante kupitia jina la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda. Asante kwa baba huyu, asante kwa mama huyu, asante kwa kijana huyu wa kike na wa kiume. Asante yamkini hata watoto wadogo Bwana wamekukimbilia. Bwana uwaangalie, uwatie nguvu, uwatakase, uwaguse, uwabariki baraka za rohoni na mwilini. Bwana uwaponye, uwafungue, uwaimarishe, wape kiu na shauku ya kusimama na wokovu na kufuata taratibu zote za mafundisho ya kanisa la Kipentekoste popote pale watakapokwenda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante, umesikia na wakabidhisha mikononi mwako.
Moto wa Roho Mtakatifu ukawazukie Bwana, waponye wenye shida, matatizo mbalimbali, waliokuwa wanaota ndoto mbaya. Bwana wa majeshi, walikuwa wanasumbuliwa na wachawi na majini, vibwengo, vinyamkwela, roho chafu, kwa jina la Yesu zikawaachie wakafunguke Bwana, ukawaponye wakawe safi na salama kupitia damu yako Yesu Kristo na moto wako Yesu Kristo. Asante, umesikia na umefanya. Ninaomba na kuamini na kuendelea kuwakabidhisha mikononi mwako, ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.